Anasema babu taubati maftuhun, mlango wa toba uko wazi. Hadithi ya tano, hadithi ya Abu Musa al-Ash'ari. Abu Musa al-Ash'ari ni nani? Abu Musa al-Ash'ari jina lake ni Abdullah ibn Qais ibn Salim al-Ash'ari al-Yamani at-Tamimi. Abu Musa al-Ash'ari jina lake ni Abdullah ibn Qais ibn Salim al-Ash'ari al-Yamani at-Tamimi. Walitoka na watu wake kutoka Yemen, lengo walikuwa wakimkusudia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alafu upepo wa bahari ukawapeleka mahala ambako hawaja kukusudia. Na hili jambo wanalifahamu wavuvi. Baadhi wakati kwamba unaelekezwa sehemu fulani, huwezi kwenda sehemu fulani, pepo unakataa. Wakaja wakajikuta wanaitua Habasha. Kushuka Habasha wakakutana na kina Jaafar bin Abi Talib waliohama, walioambiwa watoke kule Makka baada ya idhlali ya makafiri wa Makka. Kina Jaafar bin Abi Talib na wengine, kina Abdullah bin Mas'ud radhiallahu anil jami'. Alafu akatoka tena pale na wenzake wakaja Madina kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume akawaambia, lakum antum ya ahla alhijratain. Almuhim ni katika waliokwenda Habasha, ni katika waliokwenda Habasha, japokuwa haikuwa lengo lao kama ni lengo la kina Jaafar bin Abi Talib. Mama yake anaitwa Dhabia, Dhabia bint Wahbi. Mama yake pia alislimu, mama yake alislimu, mama yake Abu Musa Dhabia bint Wahbi alislimu na alifariki Madina kama alivyotaja Ibn al-Athiri kwenye Usdul Ghaba, kwenye Usdu al-Ghaba mjilid wa 3 ukurasa wa 263. Katika Musnad wa Baqi ana hadithi 360, ana hadithi 360, ana hadithi 360 Abu Musa al-Ash'ari. Kwenye Bukhari na Muslim kwenye Sahihaini ana hadithi 49. Kwenye Sahihaini ana hadithi 49. Amepwekeka Bukhari kwa hadithi 4. Muslim amepwekeka kwa hadithi 15. Yani hizo anazo Muslim peke yake na zile nne anazo Bukhari peke yake, lakini kwa zote mbili ni hadithi ngapi? 49. Na alikuwa ni imam mcha Mungu, kana imaman rabbaniyan. Abu Musa al-Ash'ari katika masahaba wanaosifika kwa sauti nzuri ya kisomo cha Qur'an. Abu Musa al-Ash'ari ni katika masahaba wanaosifika kwa sauti nzuri ya kisomo cha Qur'an, mpaka alidiriki Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam kumwambia kwa uwazi Abu Musa wakati alikuwa anapita katika mji wa Madina usiku, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasikia mtu anasoma Qur'an, akajibanza bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye ukuta wa nyumba ya Abu Musa, akawa anasikiliza Qur'ani ya Abu Musa al-Ash'ari. Asubuhi akamwambia, ya Aba Musa, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Abu Musa, umepewa mizmari, yani sauti nzuri miongoni mwa mizmari za Daudi. Sababu Daudi alikuwa na sauti nzuri ya kusoma Zabur. Akisoma Zabur na miti ya jibalu awibi ma'ahu wat-tayr, milima, ndege wanashiriki pamoja naye. Ya Aba Musa, ewe Abu Musa, laqad utita mizmara min mazamiri ali Daud, umepewa sauti nzuri miongoni mwa sauti za Daudi.
Ali Daudi ni Daudi mwenyewe huyo, Ali Daud. Na Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu wakati wake alikuwa akisema kumwambia Abu Musa, dhakirna rabbana ta'ala, Abu Musa tukumbushie Mola wetu, tukumbushe Mola wetu, na tuzindue. Abu Musa anasoma Qur'an. Akimwona Abu Musa, yani Umar akimwona Abu Musa mwambie dhakirna rabbana. Abu Musa anasoma Qur'an kama alivyotaja Ibn al-Jawzi kwenye Sifatu Safwa, mjeledi wa kwanza ukurasa wa 557. Na mmoja katika matabiina anaitwa Abu Uthman An-Nahdi rahimahullah, anasema Abu Uthman An-Nahdi akimsifu Abu Musa al-Ash'ari anasema, ma sami'tu mizmaran, sijawahipo kusikia sauti nzuri, wala tamburan, wala tambur. Tambur gitari, gita, yale magita ya zamani inakuwa ni kitu kama vile kama nini, wengine wanaweka makopo, lakini zamani kama dude fulani hivi la nini wanaita na zeze, kama zeze. Zeze na tambur kwa Kiswahili ni zeze, tambur katika lugha ya Kiarabu, ta nun ba waw ra, tambur, zeze. Wala tamburan, wala tambur kwa maana ya zeze, wala swanjan. Swanjan kama visinia au visahani sahani ambavyo walikuwa wanaviweka kwenye vidole, wanavaa kwenye vidole alafu wanapiga, inatoa mlio fulani, swanja. Mpigaji anaitwa swannaji, swannaji wa kiume, wa kike swannajia, mpiga hiyo ala za kizamani hizo. Anasema ma sami'tu mizmaran wala tamburan wala swanjan ahsana min sauti Abi Musa al-Ash'ari, ambavyo ni vizuri vikashinda sauti ya Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu. Nani huyu? Abu Uthman an-Nahdi rahimahullah. In kana la yusalli bina, alikuwa akitusalisha sisi Abu Musa al-Ash'ari. Fanawaddu annahu qaraa al-Baqara, tulikuwa tukitamani asome Bakara nzima, min husni sautihi, kutokana na uzuri wa sauti yake. Yani akiswalisha tutamani asome Bakara, anapiga juzu mbili na robo swala ya maghrib au al-isha. Radhiyallahu anhu ardhah. Kipawa hiki ni kipawa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya ameyataja al-Imam adh-Dhahabi kwenye Siyar A'lam an-Nubala, mjeledi wa pili ukurasa wa 392. Kadhalika walikuwa wakimsikiliza na kumtegea sikio wake wa Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam, kama alivyotaja Ibn Hajar al-Asqalani katika Al-Matalib al-Aliya. Anasemaje kutoka kwa Anas ibn Malik kwamba Abu Musa al-Ash'ari kana yaqra'u dhata layla, alikuwa akisoma Qur'ani usiku mmoja, yani siku moja usiku. Wa nisa'u nabii sallallahu alaihi wasallam yastami'na, na wake wa Mtume, sababu nyumba za Mtume zilikuwa ziko jirani na msikiti alayhi salatu wasalam, na wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam yastami'na, wanamsikiliza Abu Musa. Yuko wapi Abu Musa? Yuko msikitini mwenyewe, tuona anasoma Qur'an, ima afanya mraja au kadha. Faqila la, akaambiwa Abu Musa, maana baada ya kupita hilo tukio kwamba walikuwa wanasoma jana walikuwa ummahati almu'minina wamejikusanya wanakutegea sikio Abu Musa. Akasema law alimtu, lau ningelijua mahala walipo na wanachokifanya, la habbartuhu tahbira, yani ningeipamba zaidi ya vile, wala shawaqtu tashwiqa, na ningewazidishia kuwatia shauku, ningelijua. Sikujua tu, manake ile ni bad, ile ni trailer. An Abi Musa al-Ash'ari, kutoka kwa Abu Musa al-Ash'ari radhiyallahu anhu, an an-nabi sallallahu alayhi wasallam qala, kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, inna Allah ta'ala, hakika Allah mtukufu, yabsutu yadahu bil-laili, anakunjua mkono wake wakati wa usiku, liyatuba musii'un nahari, ili watubie waliomkosea mchana. Wayabsutu yadahu bin-nahari, na anakunjua mkono wake usiku. Liyatuba musii'u llaili, ili watubie waliokosea usiku. Wayabsutu yadahu bin-nahari, na anakunjua mkono wake mchana. Liyatuba musii'u llaili, ili watubie waliokosea usiku. Hatta tatlua ash-shamsu min magharibiha, mpaka pale litakapochomoza jua upande wake wa magharibi. Kwa hiyo hapa katika hii hadith anabainisha mtume wetu Muhammad alayhi salatu wassalam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala bado anakubali toba za waja wake. Kwa hiyo anapokosea mja dhambi lolote katika wakati wa mchana na akatubia wakati wa usiku, Allah tabaraka wa taala anakubali toba yake, kwa kuwa bado muda wa kukubaliwa toba upo. Wallahu a'lam, kwa nini imetajwa kwamba akakosea mchana alafu anatubu usiku? Kana kwamba inamaanishwa, wallahu a'lam, kwamba ilivyo hasa wajibu wa kutubia ni mara tu baada ya kukosea. Kwa kuichelewesha toba ni kosa jengine, kutenda dhambi ni kosa, na kuichelewesha toba ni kosa jengine. Lakini ikiwa sasa imetokea amechelewesha huyu akaja akatubia usiku kwenye dhambi la mchana, bado muda wa kukubaliwa toba upo. Dhahiri? Naam. Vivyo hivyo atakayekosea mchana, atakayefanya dhambi usiku akatubia mchana, na kinyume chake, na anakunjua mkono wake subhanahu wa ta'ala kwa lengo la kumkubalia toba mja wake, farahan biha, kwa kuifurahia toba ya mja wake. Allah anaifurahia toba ya mja wake, maanake Allah anapenda tutubie. Ndio maana kwamba Allah anafurahia toba ya mja wake. Na haya maneno akayasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, lallahu afrahu bitaubati abdihi, ndio Allah anafurahia zaidi furaha yake Allah, furaha inayoendana na utukufu wake, yaliqu bijalalihi, furaha ambayo yaliqu bijalalihi. Anafurahi vipi? Furaha inayoendana na utukufu wake subhanahu wa ta'ala. Hafurahi kama tunavyofurahi sisi, si ndio? Sababu wewe ukafurahi mpaka ukatoa machozi, akafurahi yule mpaka kalia, si ndio? Au kafurahi mpaka ukatoa kamasi. Kwa hiyo ni furaha ambayo yaliqu bijalalihi subhanahu wa ta'ala, laysa kamithlihi shay, laysa kamithlihi shay. Anafurahia toba ya mja wake kuliko nini? Nimesema ile hadith, Allahu afrahu bitawbati abdihi, kuliko yule mmoja wenu ambaye alikuwa na mnyama wake, ambaye mnyama huyo amebeba chakula chake, amebeba kinywaji chake, akaenda kwenye safari ya mbali, kwenye ardhi ya mbali na makazi, ardhi ya mbali hakuna miti ila mti mmoja aliyoukuta, akajiweka chini ya mti ule kupumzika, si ndio? Anaamka mnyama hamuoni. Wa huwa fi falati min al-ard au fi ardhi al-falah, yuko kwenye ardhi ya falah. Falah yani hakuna majumba, hakuna makazi, yani unayakini kwamba wewe huwezi kutoboa ukafika huko ila umekufa, sababu ni mbali, utakunywa wapi maji, utakula wapi chakula, utakufa tu njiani. Fi falati min al-ardh. Akazunguka akazunguka, hakumpata, akarudi akisubiri kifo. Yani amekaa pale anasubiri nini? Maut, hana jinsi. Anazinduka hivi, anamuona mnyama wake amesimama, ana chakula chake, ana maji yake. Akafurahi huyu bwana kuwa na yakini na safari yake, na furaha ambayo imempelekea jinsi ilivyoshtadi kwake yeye ile furaha, mpaka akatoa maneno ya kufru pasina kujijua, mpaka akasema maneno ya kufru pasina kujijua. Akisemaje? Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, ewe Allah, wewe ni mja wangu, wewe ni mja wangu, yani wewe ni makhluq, Wewe ni mtumwa wangu, ndio maana abdi, mtumwa wangu, wa ana rabbu, na mimi ndiye Mola wako, mimi ndiye niliyekuumba. Maana mimi ndio maabud nayeabudiwa. Maana Allah muabudu yeye huyu, si ndio? Amekosea min shiddati alfarah, jinsi furaha ya mnyama wake ilivyokuwa imemzidi. Kwa hiyo Allah furaha yake ni kubwa zaidi kuliko huyu ambaye alipozidiwa na furaha alikufuru, yani alisema maneno ya kufuru. Na maneno yale haandikiwi dhambi. Kwa sababu gani? Ameghilibiwa na furaha kiasi kwamba akili yake imezibwa, mithili ya mtu aliyeghilibiwa na ghadhabu. Ghadhab zimemghilibu kiasi kwamba hajui akisemacho. Kwa hiyo hata ikitokea akampa talaka mke wake, ulama wanasema haipiti talaka, haipiti. Kwa nini ulama hamuipitishi talaka yake? Wanasema huyu ameghilibiwa na ghadhabu kiasi kwamba akili yake imezibwa. Kwa hiyo hata aache mara 100 hakuna kitu kimepita. Dhahiri Allah anapenda tutubie, ndio maana yake. Allah anapenda tukikosea tutubu, sababu katuumba sisi udhaifu wetu ni wakosefu, na akasema wabora wa wakosefu ni wale ambao wakikosea wanatubu na kurejea kwa Mola wao Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na bado mlango wa toba uko wazi, haufungwi mpaka pale utakapoona jua la chomoza mashariki, la chomoza magharibi kuelekea mashariki, la chomoza magharib kuelekea mashariki, limebadilisha mwelekeo wake. Hapo uelewe kwamba tayari ni taarifa hiyo imetolewa kwamba dunia imeshakwisha. Na jua likichomoza huko, fa inna baba tauba yughlaq, mlango wa toba umefungwa. Kuna tofauti gani baina ya toba na istighfar? Sheikh ameweka milango miwili hapa, sahibu alkitab, mudawamatu istighfar, babu tauba, kana kwamba kuna tofauti baina ya toba na istighfar. Ulama wanasema at-tauba mutaalliqatun bilqalb, toba inafungamana na moyo. Toba inafungamana na moyo, na maana yake huwa al-iqla'u 'ani dhunubi, kujivua kutoka katika madhambi, ukajivua ukajingoa. Iqla' ni kujingoa, mithili ya unavongolewa mti kwa mzizi wake. Iqla' katika lugha ya Kiarabu. Na kuyaacha hayo madhambi, watarkuhu, na kuyaacha, ma'al azmi ala adami al-aud lah, pamoja na kwa azmia ya kwamba hutorejea tena. Hayo yako kwenye moyo, hayo yote yako kwenye moyo. Wanadamu ala ma fa'alahu almar'u qabl, na anadam, kujutia juu ya yale ambayo mtu ameyafanya katika makosa. Atakayepatikanisha haya mambo matatu, fahuwa taibun, huyu ndiye aliyetubu, na hii ndiyo toba. Manake toba inafungamana na moyo kwa haya mambo matatu ambayo ni masharti ya toba wanayotaja wanawazuoni. Ama istighfar, istighfar hufungamana mutaalliqun billisani, inafungamana na ulimi. Ulimi ni kama vile mtu kusema astaghfirullah, namuomba Allah msamaha. Kwa akaomba msamaha, anaweza akaomba msamaha kwenye dhambi na bado analifanya, lakini aliomba msamaha kwa kosa hilo hilo alilolifanya jana, japo bado ana azma au bado hajajiambia kwamba mimi na hili dhambi basi basi, katubia tu, jana nimefanya hivi, Allahumma ighfirli, ya Rabbi ighfirli ighfirli. Lakini je, amekamilisha masharti ya toba kwamba ameazimia? Hajaazimia. Kwa hiyo atatubia kwa kosa ambalo amelifanya jana, na huona leo pia akakosea tena kosa hilo hilo, lakini katubia kwa jana, katubia kwa la jana. Allah atamsamehe kwa la jana na hatomsamehe kwa la leo, kwa kuwa hajatubia kwa la leo. Umeelewa vizuri hapo?
Tofauti yake baina ya toba na istighfar. Istighfar kusema astaghfirullah. Anaweza mtu akasema astaghfirullah kwa dhambi lililopita, Allah akamsamehe kwa lililopita, lakini akafanya tena dhambi hilo hilo, katubia huyu? Hajatubia, sababu ili atubie kuna masharti yale kule. Hii ndio tofauti baina ya toba na istighfar. Tumeelewana vizuri hapo? Alama ya kwanza ya kukubaliwa toba, an yakuna la abdu ba'da taubati khairan mimma kana qablaha, awe mja baada ya kutubu yuko vizuri zaidi kitabia na akhlaqi kuliko alivyokuwa kabla yake. Hii ni alama kwamba huyu amekubaliwa toba. Alama ya pili ya kukubaliwa toba au juu ya alama ya toba sahiha, kwamba la yazalu alkhawfu musahiban lah, kwamba hofu haitoacha kuwa imemganda. Hofu ya kumhofu Allah haitoacha kuwa imemganda na imesuhubiana naye, hajiaminishi na adhabu za Allah hata kwa muda mdogo wa kupepesa kwa jicho. Kwa maana Ibn al-Qayyim anasema itaendelea hofu yake kuwa naye huyo mtu mpaka pale atakapowasikia mitume wa kimalaika wakimtoa roho wakisema la takhafu wala tahzanu. Pale ndio anaondolewa hofu. Manake hofu imemganda muda wake wote, haitomuondoka hofu hiyo mpaka wasikie mitume wa kimalaika wakimtoa roho wakimwambia la takhafu, usiwe na hofu tena hapa kuanzia leo, wala tahzanu, wala msihuzunike, wa abshiru bil jannati allati kuntum tu'adun. Aya 30 sura Fussilat. Alama nyingine, kasratun wa dhillatun wa khudu'un, kwamba huyu mwenye alama za kukubaliwa at-tauba anakuwa na hali ya kasra, anajivunja vunja, anajidhalilisha, ananyenyekea, anakuwa na hali ya kasra, kujivunja, dhilla, kujidhalilisha, khudu', kunyenyekea. Ana hali hizo kwa Mola wake. Ibn al-Qayyim anasema ma anfa'aha lil'abd, hali hii ina manufaa makubwa kiasi gani kwa mja. Wama aqrabahu biha min sayyidi, inamkurubisha mja kwa bwana wake kwa kasi ya kiasi gani. Falaysa shay'un ahabba ila sayyidihi min hadhihi alkasra, hakuna kitu ambacho kinampendeza zaidi kwa bwana wake ambaye ni Allah, min hadhihi alkasra, kuliko kujivunja vunja huku, wal khudu' watadhallul, na kunyenyekea na kujidhalilisha, wal intirah baina yadayhi, na kujitupa mbele yake Allah subhanahu wa ta'ala, wal istislam la, na kujisalimisha mbele yake. Ma ahla qawlahu fi hadhihi alhal, na kauli yake inakuwa ni tamu iliyoje. Ma ahla qawlahu, ni tamu iliyoje kauli yake, fi hadhihi alhal, akiwa mja huyu yuko kwenye hali kama hii akimwomba Mola wake kwa kujivunja huko, as'aluka bi'izzika wa dhulli illa rahimtani, na kuomba kwa utukufu wako ewe Allah na kwa udhalili wangu mja wako, na kuomba unirehemu. Hii ndio kasra na kujivunja na kujidhalilisha, kwamba wewe ni duni thamani, si kitu, si lolote. As'aluka biquwwatik, na kuomba kupitia nguvu zako ewe Allah, wa dha'fi, na udhaifu niliokuwa nao mimi mja wako dhaifu, wa bighinaka anni, na ukwasi wako kwamba wewe wala huna hitajio la kunihitajia mimi, na kuomba kupitia hali yako hiyo, wa fakri ilaika, na hitajio langu mimi kukuhitajia wewe. Hadhihi nasiyati, hii hapa ni nasia yangu. Nasia ni sehemu hii, la nasfa'an bin nasiya. Kwa hiyo akiambiwa amemkamata kwenye nasia, maana yake kamtawala, kammiliki, hafurukuti. Hadhihi nasiyati alkadhiba, hii hapa nasia yangu ya uongo, alkhatia, kosefu. Anakusudia zile aya nasemaje? La nasfa'an bin nasiya, nasiyatin kadhibatin khatia, ndio hiyo anasema hii nasia yangu alkadhiba Al-khati'a baina yadayk, nimeleta mbele yako, manake nifanye utakavyo ya Allah. Abiduka siwai kathir, watumwa wako kinyume na mimi ni wengi. Walaisa li sayyidun siwak, mimi sina bwana mwingine zaidi yako. La maljaa wala manja minka illa ilaik, hakuna kimbilio la kukimbilia wala hakuna atakayeweza kuninusuru mimi kutokamana na wewe, ila kimbilio langu mimi ni kwako wewe mwenyewe Allah. As'aluka mas'alata almiskin, na kuomba maombi ya mtu maskini. Wa abtahilu ilayka ibtihala alkhadi' aldhalil, na nyenyekea kwako unyenyekevu wa mtu dhalili. Wa ad'uka du'a alkhaif ad-darir, na kuomba maombi ya alkhaif, mwenye kuogopa, ad-darir, tena aliye kipofu. Yani jenga hiyo mazingira kwenye akili yako, kipofu alafu ana hofu, haoni, manake haoni, alafu kuna kitu cha hatari anaogopa, alafu haoni ende wapi, na kuomba maombi ya mtu kama huyo. Sual man khada'at laka raqabatuh, maombi ya mtu ambaye shingo yake imenyenyekea kwako. Waraghima laka anfo, pua yake imeanguka chini kwa ajili yako. Wafadat laka ainah, yamebubujisha machozi kwa ajili yako macho yake. Wadhalla laka qalbu, umedhalilika kwa ajili yako moyo wake. Ya man aludhu bihi fima uamiluhu, ewe ambaye namkimbilia katika yale matarajio yangu. Wa man a'udhu bihi mimma uhadhiruhu, ambaye najikinga kwake kutokamana na yote nayoyachelea na kuyahofia. La yajburu nnasu azman anta kasiruhu, hawawezi watu kukiunga ulichokivunja. Wala yahidhuna azman anta jabiruhu, wala hawana uwezo wa kukivunja ulichokiunga. Mpaka mwisho wa maneno. Hii ni hali akiwa nayo mja kwenye mazingira yake yoyote. Sababu kuna bwana mmoja alikuwa na shida yake, akaelekezwa kwa tajiri fulani. Kufika nyumbani kwake akaambiwa hayupo, yuko msikitini. Akafika msikitini na akamkuta anasali, akawa anamsubiria. Baada ya sala yule bwana akainua mikono, anaomba kwa hali hii, alkasra wa dhilla wa khudu', ya Allah ya, anaomba Mola wake kwa unyenyekevu. Yule bwana akamwangalia, huyu ndo nilimfuata mimi anisaidie, yeye mwenyewe ana shida zake kibao, angalia anavyonyenyekea pale, anavyojivunja. Ah, mimi nitamuomba huyu, anamuomba huyu, simuombe tena huyu. Huyu akatoka zake. Nini maana yake? Yani uwe una kipato, una hali duni, wewe kuwa na kasra wa dhilla mbele ya nani? Ndio maana Allah haombwi kama unavyoomba tu unavyoomba viumbe wake. Nipe kalamu hapo. Halo, nipe shilingi 500. Nipe 500 bwana. Ya Allah, nipe pepo. Nipe pepo. Lazima kuna inkisar. Ya Allah, ya Allah, na kuomba biasmaika alhusna. Hii ndio hali inayokusudiwa. Dhahiri ametaja Ibn Qayyim. Nimeruka ya tatu, nimekaja ya nne kwa sababu ya urefu wake. Rejea kitabu Madarij Salikin mjaladi wa kwanza ukurasa wa 203. Wallahu a'lam.